Ndio, bado nipo.
Unayaonaje maisha pale?
Ni mazuri. Tena mazuri sana.
Ama kweli ukitaka kumjua fisi basi msogezee miti.
Ah, Bwana Wiso. Mtaje Mola wako mara tatu. Unataka kusema kwamba ustadhi hapa akiona vile vinguo vya nusu utupu yeye roho yake kwatu?
Unayosema ni kweli, lakini hayakuhusu. Kuna wanaume wa aina tatu. Kuna mwenye hekima, mwenye heshima na mwenye shobo. Bila shaka wewe utakuwa kwenye group namba 3. Pilipili tuna sisi, wewe ya kuwasha nini?
Darwesh. Umeona mgeni wako?
Katika ulimwengu huu Mola wetu mtukufu ametuumbia mitihani mingi sana. Hivyo basi, hii mitihani ipo kwa ajili ya kupima imani zetu. Unapaswa kuishinda.
Sawa. Hiyo basi. Hakika tangu nimeanza kufanya kazi katika ofisi hii nimejifunza mambo mengi sana. Yaani kama ni elimu niliyoipata hapa zaidi hata elimu ya chuo. Bosi.
Endelea na kazi.
Haya, niko ndani.
Mami, fua na kulipa.
Nilizonazo siwezi kuzimaliza, labda siku nyingine.
Sisi hatuna muda wa kufua wala kupika. Alafu na kingine, wewe umehamia hapa, kwa hiyo ni bora tukupe hii hela kuliko kuipeleka kwa dogo. Au unaonaje?
Lakini mimi sio dobi wenu. Zipeleke kwa dobi.
Muongezee na 5,000 nyingine. Maana uwepo wako wewe umetufanya tupunguze ruti za kwenda kwa dobi.
Sina shida na pesa zenu. Ondokeni hapa. Recho, unapoliendea jambo lolote, tafakari mwisho wake. Lina faida au lina hasara ndani yake. Aliyepevuka ni mtu mzima, na ndio maana uhukumiwa. Nakutakia kazi njema.
Karibu.
Haya shilingi ngapi?
Hayo kilo shilingi 1400.
1400. Na haya
Hapo imeongezeka 200 tu mteja wangu.
200 kaka.
Si unaangalia mali yenyewe safi kabisa hiyo.
Ila na maharage mazuri.
Yaani hapa bidhaa zetu zote ziko safi kabisa, yani za kiwango cha hali ya juu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam shemeji, karibu.
Asante. Nilikuwa na maongezi na wewe shemeji.
Hakuna shida shemeji yangu, nisubiri pale na mhudumia mteja kwanza.
Hakuna.
Haya. Ehe, ulikuwa unahitaji kiasi gani?
Nilikuwa nataka kilo 100.
Kilo 100? Hamna shida, umepata. Sasa ni hapa au hapa?
Nataka haya.
Hizo hapa. Hamisi, mtolee gunia moja hapo la kilo 100. Nenda kalipie pale. Haya. Toa kilo nani gunia moja ya 1600 160,000. Haya. Karibu shemeji yangu.
Asante.
Niambie, lete habari.
Tunamshukuru Allah ametujalia uzima.
Amin. Karibu sana.
Vipi, mbona leo ofisini kwangu kulikoni?
Nimekuja sokoni nikaona si vizuri niondoke pasipo kukusalimia shemeji yangu.
Aha. Hapo umefanya vizuri sana. Nilidhani umepotea njia. Maana wapo wanaopita tu wanakwenda huko wanarudi, lakini nashukuru kama umekuja kunitembelea shemeji yangu. Lete maneno. Bi Sharifa. Bi Sharifa. Umekumbwa na nini shemeji yangu?
Shemeji, nina mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani tena? Mbona unanitisha?
Kuna kitu cha muhimu sana nahitaji kukueleza. Biswaumu anaomba mhame.
Tuhame?
Ndio, kwa sababu nyumba mliopanga imejaa madadapoa na vijana wavuta bangi. Hawana maadili hata kidogo.
Kwa hiyo Bi Swaumu amekuagiza uje kuniambia kwa tuhame katika ile nyumba. Sasa shemeji yangu, yani mimi ninavyoona ni juzi tu tumehamia. Hatuwezi kuhama na kuacha kodi yetu pale nyumbani. Alafu hatuwezi kuhama kuwakimbia wale vijana. Kinachotakiwa kufanyika ni kuwafanyia upole tu na kuwahurumia ili Mwenyezi Mungu apate kuwarehemu. Kesho kesho kutwa na wao waje kuwa watu wema kama watu wengine. Lakini kuhama na kuwakimbia tunakuwa bado hatujawasaidia. Si kama umenielewa shemeji yangu?
Nimekuelewa.
Labda nikusimulie kisa kimoja au hadithi iliyowahi kutokea ambayo nimesimuliwa na shehe wangu. Aliniambia palitokea mji mmoja kulikuwa na msichana mpenda anasa. Yaani yeye na ngoma na vigodoro na anasa za kila aina umkosi. Kusasambua, sijui kumwagalazi, yani yeye ndio shughuli yake kubwa huyo binti. Sasa basi, katika huo mji pia palikuwepo na shehe mmoja mkubwa sana. Yule shehe alionyesha nia ya kutaka kumposa yule binti. Watu wengi hawakukubaliana naye. Hakukubaliana naye hata kidogo. Walimdhihaki na kumcheka. Lakini yule shehe aliendelea kushikilia msimamo wake wa kutaka kumposa yule binti. Yule shehe alifanikiwa kumuoa yule binti na akaishi naye. Unajua maisha yao yalikuwaje? Yule binti kuna siku akataka aende kwenye mambo yake ya vigodoro. Shehe akamkataza. Yule binti akasema hapana. Akatetea msimamo wake kwa kusema kwamba wewe umenioa, umeridhika na tabia yangu. Sasa ili la kunikataza limetokea wapi? Sasa yule shehe kwa kutumia hekima zake, kwa kuwa alikuwa na kitu, akamwambia basi mke wangu, nimekuruhusu uende, lakini subiri kidogo nikufanyie maandalizi. Akaingia ndani, akachukua maji, akayasomea. Kisha akampa yule mkewe, akamwambia hivi, haya maji uko kwenye shughuli unapokwenda utapatwa na kiu na utatokwa na jasho jingi wakati wa kucheza ngoma. Sasa utakapopatwa kiu, kunywa haya maji, na jasho litakapokutoka yaoge haya maji. Kisha akamkabidhi mkewe. Alipokuwa katika ile shughuli sasa, kweli alipatwa kiu, akanywa yale maji. Alitokwa na jasho, akaenda kuyaoga yale maji. Basi alipokoga hapo hapo akaanguka chini, na ndipo mabadiliko yalipoanza kutokea. Na alipokuja kuinuka akajikuta mtu mwingine kabisa. Kuanzia pale aliporudi nyumbani akabadilika na kuwa mcha Mungu, Na yale mavazi yale ya laana laana yale akayaacha kabisa, akaingia katika mavazi yenye stara, Akawa ni mcha Mungu, anaswali. Si kama umenielewa vyema, Umenielewa shemeji yangu?
Nimekuelewa.
Ala kufanyia wepesi.
Amin. Haya, karibu shemeji yangu.
Asante. Ila da. Ulezi mzuri sana.
Ah, mali safi shemeji yangu.
Maharage ya bei gani?
Hayo maharage kilo 3900. Haya hapa shilingi 4100.
Okay.
Chukua kwa wingi shemeji, itakusaidia.
Hakika, maana ni mazuri sana, nimeyapenda. Basi utaniwekea kilo 2.
Kilo 2 eh?
Ndio shemeji.
Haya basi hakuna shida. Kuna kijana hapo nitamwambia akupimie.
Haina shida.
Haya.
Pesa pina musapi, sabse bara hai pesa pi, sabse bara hai pesa pi, sabse bara hai pesa pi, pesa pina musapi. Sabse bara hai pesa pi.
Zingine zipo wapi?
Zingine angalia kama zinakutosha. Weke wewe. Huyu si Samu huyu. Samu kabisa huyu. Hela zangu nitazipata. Sabse bara he pesa pi.